إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فإنه قد فاز المتقون. عباد الله، awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika si vingine wamefuzu na kufaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, يقول المولى سبحانه وتعالى: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. عباد الله، أنسمع الله سبحانه وتعالى: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا، na kama hivyo tumejalia kwa kila nabii adui, shayatin al-insi wal jinni, maadui hao ni mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijinni, sababu wapo maadui. Katika maadui wa manabii wa Allah subhana kuna maadui mashaitani wa kibinadamu na kuna mashaitani wa kijinni. Yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura, wafunuliana wao kwa wao maneno ya kupamba, maneno ya kudanganya. Walau shaa rabbuka ma fa'aluhu, na lau angetaka Mola wako wasingeyafanya hayo. Fadharhum wama yaftarun, basi waache hao na yale wanaoyazua wao ambayo yako kinyume na usawa. Ibadallah, يقول الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى، Ibn Kathir katika tafsiri yake baada ya kuitaja aya hii akasema, yaqulu ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, wa kama ja'alna laka ya Muhammad a'da'an yukhalifunak wa yu'adunak, kama tulivyojalia kwako Muhammad maadui ambao wanakwenda kinyume nawe, maadui ambao wanakufanyia uadui wewe. Ja'alna likulli nabiyyin min qablika aidan a'daa, ni hivyo hivyo tumejalia kwa manabii waliokuwa kabla yako pia tuliwajalia kuwa na maadui. Fala yuhayidanna kadhalika, kwa hivyo lisikutishe hilo na wala lisikufadhaishe hilo wala lisikurudishe nyuma hilo. Endelea na da'wa yako, endelea na haki uliyokuwa nayo, usihuzunike kwa kuwa watu wanakwenda kinyume nawe, usihuzunike kwa kuwa watu eti wanakufanyia wewe uadui, kwa sababu katika yale aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba halitoacha kundi kuwepo katika huu umma, litaendelea kubakia kundi katika huu umma ala alhaqi dhahirin, likiwa lipo katika haki.
liko katika haki, la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum, hawatudhuriwa hao na yule atakayekwenda kinyume nao wala atakayewaacha mkono. Kwa hivyo huo ndio mwenendo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa kila nabii, amejalia kuwa ana maadui. Ni hivyo hivyo kila atakayeshika njia ya manabii naye atakuwa na maadui, mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Kwa hivyo usifadhaike Muislamu utakayeshikamana na yale waliokuwa nayo manabii, hata watu wakienda kinyume nawe, hata watu wakikufanyia uadui, shikamana na yale ya sawa aliyokuja nayo manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad qama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama liikhraji an-nasi min dhulumati ash-shirki ila nuri at-tauhid. Kwa hakika alisimama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwatoa watu katika viza vya ushirikina kuwapeleka katika nuru ya tauhid. Min dhulumati al-maasi ila nuri taa, alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwatoa watu katika viza vya maasi kuwaelekeza katika nuru ya taa. Falamma raa a'dauhu kufaru Quraish, walipoona wale maadui zake makufari wa Kikureishi ambao ni shayatinul insi wal jinni, katika mashaitani wa kijini na katika mashaitani wa kibinadamu, walipoona anna da'wata an-nabii sallallahu alayhi wasallam tantashir, walipoona da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama inaenea, istamalu asaliba mutanawwi'a, walitumia uslubu tofauti tofauti fi saddi nnasi an da'wati nabii sallallahu alayhi wasallam, katika kuwazuia watu wasiifuate da'wa na ule ujumbe aliyokuja nao bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kama qila ayuha almuslimun, na kama palivyosemwa enyi ndugu Waislamu, anna likulli qaumin waritha, kwamba kila kaumu ina warithi wake, kama walivyokuwa kufaru Quraishi walikuwa wakimpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakimfanyia uadui. Kadhalika walitumia mbinu mbalimbali, walitumia asalibi mbalimbali katika kuwazuia watu na da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale walirithi kwa waliokuwa kabla yao katika zama huko za Firaun na wengineo, walitumia mbinu mbalimbali katika kuwazuia watu na da'wa ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hivyo hivyo ndugu zangu katika imani, fakullu man khalafa shay'an aadahu wa sadda anhu, kila ambaye atakwenda kinyume na chochote, atakhalifiana na kuikataa chochote, hapana budi kitu hicho atakifanyia uadui, kadhalika atawazuia watu wasikifuate kile kitu kwa kuwa tayari yeye kashakwenda kinyume naye. Faqad qama ahlul batil ahlul bid'i wal ahwa, kwa hakika wamefuata wamesimama ahlul bid'i wal ahwa, watu wa bid'a na watu wa matamanio, bima qamu bihi aslafuhum, wameyasimamia yale walioyasimamia wale waliokuwa kabla yao, min alkafara alfajara, katika makafiri watu waovu, walfusaq, na watu mafasik walisimamia, kwa sababu tashabahat qulubuhum, zimeshabihiana nyoyo zao. Kila wanaokwenda kinyume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, tashabahat qulubuhum, nyoyo zao zinakuwa zafanana, watakuja na asalibi zile zile ambazo walizipita wale waliokuwa kabla yao katika kuwazuia watu na da'wa ya manabii wa Allah subhana, katika kuwazuia watu na dini ya sawasawa waliokuja nao mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika asalib ambazo walizitumia al-kuffar, walizitumia makafiri kabla, kadhalika wanazitumia ahlul batil, ahlul bid'ah fi zamanina hadha, ambazo walizitumia pia watu wa batil, watu wa bid'a katika zama zetu hizi, fi saddi nnasi anil haqqi alladhi jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, katika kuwazuia watu na ile haki ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hayo muhawalatu taathiri fil aba, ni kujaribu kuleta athari na kuwashawishi wale wazazi mbalimbali ambao vijana wao wameshikamana na ile haki waliokuja nayo manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu Ni katika asalib ambazo wamezitumia makafiri tokea zamani, lakini pia wapo watu katika zama zetu, kwa sababu likulli qaumin warith, kwa sababu kila watu wana warithi wao. Kuna watu wamerithi hiyo tabia kama waliokuwa nayo wale makafiri wa zamani. Wale makafiri Makureishi wa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja na yale aliyokuja nayo, dhahaba ashrafu Quraishi, walikwenda wale watukufu wa Makureishi ila ammi nabii sallallahu alayhi wasallam, walikwenda kwa ammi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa ndio mlezi wake, alikuwa ndio msimamizi wake, alikuwa ndio kila kitu chake. Wakamwambia katika yale waliyomwambia, ya Aba Talib, ewe Abu Talib, inna ibna akhika Muhammadan, hakika mtoto wa ndugu yako Muhammad, qad aba dinana, kwa hakika huyu ameitia aibu dini yetu, anaitukana dini yetu, wasafaha ahlamana, na asitie ujinga akili zetu, wadhamma alihatana, na anawasema vibaya waungu wetu, wafatana sigharana, na amewafitini vijana wetu. Vijana wote kashawatia fitna, vijana wote kashawashawishi, washatoka walikokuwa, washaacha waliokuwa nayo, ashawafitini vijana wetu. Fa imma an takuffahu anna, imma umzuie kijana wetu na sisi huyu, wa imma an tukhliya bainana wa bainahu, au utuachie baina yetu na yeye, fanakfiyakahu, ili tukutosheleze tummalize sisi huyu, yawe mambo yameisha. Kwa sababu fa innaka ala mithli ma nahnu alayhi min ad-dini, kwa sababu wewe Abu Talib uko juu ya yale ambayo sisi tuko nayo katika dini, sisi na wewe tuko katika dini moja. Kwa hivyo kijana wako imma mzuie au tuachie sisi tumalizane naye, liwe jambo limeisha. Ni hivyo hivyo ayuha almuslimun, enyi ndugu Waislamu, wapo katika zama zetu kadhalika, wanapoona vijana tayari wameamka na kuifuata ad-da'watu salafia, wanatumia zile zile asalib za kuwafuata wazazi na kuanza kuwatia chokochoko, waanze kutiana chuki na vijana wao, waanze kuwachukia vijana wao, wakati wao wenyewe wana vijana wao waovu, mafasiki, mafajir, lakini hawawaulizi wala hawawachukii vijana wao, lakini wakwenda kwa mzazi ambaye kashikamana na ad-da'wa as-salafia, wanakwenda kumtia kasumba, aanze kuchukiana na kijana wake, aanze kutukanana na kijana wake, aanze kuvutana na kijana wake. Wafahamu wenye asalibi kama hizi, huu ni mwenendo katika mienendo ya wale makafiri wa zamani ambao alikwenda kinyume nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, na miongoni mwa asalibi ambazo wanazitumia watu tokea zamani na leo, ashakwa ila almamlaka, ni kwenda kushitaki baada ya kuona wameshindwa wao kwa hoja za msingi hawana, baada ya kuona wameshindwa kwa kuwafuata wazazi wao hawajawakubalia, sasa wananyanyua ashakwa ila almamlaka, wananyanyua malalamiko kwa mamlaka, kwa dola, kwa serikali, kwamba wale vijana wana kadha, wale vijana wana kadha, wale vijana wana kadha. Lakini biidhni almaula subhanahu wa ta'ala, kama walivyoshindwa kwa hoja, kama walivyoshindwa kwa wazazi, kadhalika hawawezi kufaulu kwa kwenda huko wanakokwenda, kwa sababu dunia yote yaelewa da'watu salafia, na hii serikali yetu walillahi alhamdu yaelewa da'wa salafia na yale waliokuwa nayo masalafi na yale waliokuwa nayo ahlu sunnati wal jamaa. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhana, katika miji yetu hii wapo kadhalika ambao wanatumia hii mienendo, baada ya kuona hoja zimewashinda, wanaanza kwenda mara kwa sheha, mara wanaenda kwa mkuu wa wilaya, mara wanakwenda wapi, mara wanakwenda wapi, kwa ajili ya kuwazuia watu na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawatofaulu. Kadhalika katika asalib ambazo wanazitumia ahlul batil, ahlul bid'i wal ahwa, wanazitumia katika kuwazuia watu na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, at-tuhamul batila, ni tuhma zilizokuwa za batil, tuhuma za kadhiba, tuhuma zilizokuwa uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallama alituhumiwa kwamba yeye ni kadhab, alituhumiwa kwamba yeye ni sahir, alituhumiwa kwamba yeye ni kahin. Hizi zote ni tuhuma alituhumiwa nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhana katika suratul Hijri ya 6 anasema Allah, waqalu, na walisema, ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru, ewe ambaye pameteremshwa kwako dhikri, innaka la majnun, hakika yako wewe ni mwenda wazimu. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waajibu an jaahum mundhirun minhum, na walistaajabu Pale alipowajia wao mwonyaji anayetokana na wao. Waqala alkafirun, na walisema makafir, hadha sahirun kadhab, huyu ni mchawi muongo. Ibadallah, hizi ni asalib walizozitumia tokea zamani wale ahlul batil. Kwa hivyo usishangae nawe ukaitwa mgonjwa, usishangae wewe ukaambiwa umechanganyikiwa, usishangae wewe ukaambiwa umenunuliwa, usishangae wewe kuambiwa walipwa. Hizo ni asalib ambazo wamezitumia tokea zamani ahlul batil min alkafarati alfajara, katika wale makafiri waliokuwa waovu. Ibadallah, Waislamu waache kubwabwaja, wamche Allah subhanahu wa ta'ala, na kama alivyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na semeni maneno yaliyokuwa ya sawa, semeni maneno ya kweli, semeni maneno ambayo yanaendana na uhalisia, msibabwaje tu ayuhal muslimun. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameisimulia Imam Muslim rahimahullahu ta'ala anasema, man kana yu'minu billah, yoyote anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, falyakul khairan au liyasmut, aseme khairi. Muislamu anayemwamini Allah subhana aseme khairi au anyamaze. Ibadallah, masikitiko ni kwamba wapatikana katika wale wanaojinasibu na ilmu ndio ambao wanayasema maneno ya batil, ndio ambao wanazitoa tuhuma za uongo, kisha wale ambao hawakusoma wakiwasikia wasomi wao ndio maana wakawa wanafuata. Leo asikika mtu ambaye azingatiwa katika jamii asema tatizo nyie mwalipwa Marekani nyie. Ndugu yangu katika imani, ingekuwa watu walipwa hapa, we ungekwenda ganga, we ungekwenda mshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, si ungejitia tu na wewe ukaenda ukapokea pesa zako. Ndugu yangu katika imani, ingekuwa watu walipwa hapa, we ungeacha kuiba lema za watu, ungeacha kwenda kuanua samaki katika nyavu za watu, ukajiingiza tena ukapokea pesa zako. Lakini kwa sababu hakuna hilo, hakuna uhalisia, hakuna ukweli katika hayo, ni tuhma kwa ajili ya kuwazuia watu na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ya maashara almuslimin. Kwa hivyo mcheni Allah enyi kongamano la Waislamu. Hakuna uyahudi katika da'watu salafia, hakuna kulipwa katika da'watu salafia. Wala ndugu zangu katika imani, tukiyasema haya haina maana kwamba mtu akishakuwa salafi hawezi akakosea. Ayuha almuslimun, aweza akakosea kwa sababu si maasum, yeye hajakingwa na makosa, wala akifanya kosa yeye hapasemwi na si haki kwamba kusema huo ndio usalafi. Sio hivyo. Yeye kama afuata usalafi akikosea atabakia yeye, lakini usalafi wabakia kuwa ni manhajun tahirun taharahu Allah subhanahu wa ta'ala. Manhaji ya salafi ni manhaji tohara ambayo ameitoharisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama tutakavyokuja kuona insha Allah ta'ala katika hutuba zitakazofuata. Kadhalika katika asalib, katika zile usulubu ambazo wanazitumia ahlul batil katika kuendelea kuwazuia watu kuingia katika njia ya haki, kuyapokea yale yaliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam sahihi na wakayafanyia kazi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni alihtiyaju bilmutaqaddimin, ni kutolea hoja kwa wale wa zamani, kutolea hoja kwa wale waliotangulia katika wazee wao, wakatolea hoja hayo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Anasema Allah, na kama hivyo hatukumtuma kabla yako katika kitongoji chochote muonyaji yoyote, illa qala mutrafuha, isipokuwa wakisema wale vigogo wao, wale waovu wao ambao walikuwa ndio wazingatiwa katika jamii, inna wajadna abaana ala umma, hakika tumewakutia wazee wetu wakiwa juu ya mila fulani, Wakiwa juu ya majambo fulani, wa inna ala atharihim muqtadun, na hakika yetu sisi kwenye mule mule walimopita wao, nasi ndio tunafuata ile ile mienendo waliokuwa ndani ya wao, nasi tunashika hayo. Na ndiyo maana akiyashika mtu majambo akayaacha wale waliokuwa nayo baadhi ya waliokuwa nayo baadhi ya waliotangulia, hata kama si sawa, atakwambia unaacha waliokuwa nayo wazee wenu, we unayaacha waliokuwa nayo baba zako. Kadhalika Allah subhanahu anasema wa idha qila lahum, na panaposemwa wakaambiwa wao, ittabi'u ma anzala Allah, yafuateni aliyoteremsha Allah subhana, qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, bali sisi twayafuata yale ambayo tumewakutia wazee wetu wakiwa juu ya mambo hayo. Walau kana ash-shaytanu yad'uuhum ila adhabi sa'ir, japo akiwa shetani anawalingania wao kwenye adhabu ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na amesema Allah tabaraka wa ta'ala, qala fama balu alquruni alula. Firauna alipofikishwa ujumbe na Nabii Musa alayhi salam, akaanza kuleta hoja zile za kwamba fama balu alquruni alula, basi vipi wale watu wa karne za mwanzo, wale waliotangulia, ina maana wale wazee wote wale, ina maana wale wakiyafanya haya wote wale wako motoni wale. Fama balu alquruni alula, hizi ni hoja za kifirauna, sio hoja za Muislamu ambazo atakiwa azilete. Muislamu atakiwa apokee dini yake. Qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika katika yale waliokuwa nayo walisema, Allah subhanahu wa ta'ala asema ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin. Watu wakiambiwa majambo kwamba hayo sisi hatujasikiapo hayo kwa wale baba zetu wa mwanzo. Kadhalika katika yale ambayo walishikamana nayo tokea zamani na leo hii pia wanaendeleza, aliktiraru bilkathara, ni watu kughurika na wingi. Vile wakijiona kwamba ni wengi katika jambo fulani, wanaona kule kuwa wingi kwao, ule wingi wao katika waliokuwa nayo ni dalili ya kwamba wao wapo katika usawa, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja wingi katika Qur'ani illa Allah subhanahu wa ta'ala kautaja kwa vibaya, walakin akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui, bali aliyoutaja vizuri ni ule uchache. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache katika waja wangu ambao wananishukuru. Kadhalika katika yale ambayo walishikamana nao waliokuwa kabla yetu na katika zama zetu pia wanaendelea kuwa nayo katika kuwazuia watu na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alistidlalu ala butulani shay'i, ni kutolea dalili juu ya ubatili wa jambo, biannahu lam yattabi'uhu illa dhu'afa, kwa sababu eti jambo hilo halikufuatwa isipokuwa ni wanyonge, vijana tu, watoto watoto, wana kama wale watoto wale ndio wameshikana, wanyonge wale ndio wameshikana nayo. Kwa hiyo wakatolea hoja kwamba si haki yale waliokuwa nayo, kwa sababu walioyashika na waliofuata ni wanyonge. Watu wa Nabii Nuhu alayhi salam, wale waliompinga Nabii Nuhu alayhi salam, walisema kumwambia Nuhu, anu'minu laka, hivi tukuamini ewe Nuhu, wattaba'aka al-ardhalun, hali ya kuwa waliokufuata wewe ni wanyonge. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah al-azim li wa lakum. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mustafa wa ala alihi wa ashabihi jami'an wa man iktafa, amma ba'du, fa ya ayyuha al-muslimun usikum miraran wa takraran bitaqwa Allah jalla wa ala fa innahu qad faza al-muttaqun. Waislamu, na kuhusieni tena na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kisha fahamuni ya kwamba wale waliokataa haki, waliokwenda kinyume na da'wa ya manabii tokea zamani, watumia asalibi nyingi katika kuwazuia watu na njia ya Allah subhana, kuwazuia watu na yale waliokuja nayo manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika asalibi zao as-sukhriyatu walbughdhu ala ahli alhaqi, ni kuwadharau wale ahlul haqi na kuwachukia, kuwadharau na kuwachukia. Hiyo ni katika asalibi zao. Watawadharau kwa maneno ya kukebehi, watawadharau na kuwabeza, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, hakika wale waovu walikuwa kwa wale waumini wanawacheka. Wa idha marru bihim yatakhamazun, na walikuwa wakiwapitia wanakonyezana. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, na wanaporejea kwa jamaa zao hurejea wakiwa na furaha. Wa idha raauhum qalu, wanapowaona wamepita pahala, Qalu, husema inna haulai ladallun, hakika hawa ni waovu kweli kweli, hakika hawa ni watu wabaya kweli kweli. Ibadallah, huo ndio mwenendo wao tokea zamani. Yaqulu al-Imam Ahmad ibn Sinan al-Qattani rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka 256 Hijiria, anasema laisa fi dunya mubtadi'un, hakuna katika hii dunia mzushi yoyote, illa wa huwa yubghidhu ahla alhadithi, isipokuwa huyo atamchukia, atawachukia watu wa sunna, atawachukia watu wa hadithi. Wayaqulu al-Imam Ismail as-Sabuni rahimahullah, na anasema al-Imam Ismail as-Sabuni rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka 449 Hijiria, anasema wa alamatul bid'i ala ahliha, na alama za bid'a kwa watu wake badiyatun dhahira, ni alama ziko wazi kabisa. Alama za bid'a kwa watu wake, ukimwona mtu wa bid'a basi alama zake ziko wazi. Wa adhharu ayatihim, na katika alama zao ambazo ziko wazi zaidi, shiddatu muadatihim lihamalat akhbari nabii sallallahu alayhi wasallam, ni ule ukali wa uadui wao, kuwafanyia uadui wale waliozibeba habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wa kwanza kabisa wanaoingia katika wabebaji wa habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni as-sahaba, ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ukimwona mtu anawasema vibaya masahaba, ukimwona mtu anawatukana masahaba, fahamu huyo ni katika wazushi, ni katika wapotevu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tasubbu ashabi, msiwatukane Waislamu, msiwatukane masahaba zangu, fahum yasubbuna as-sahaba, wao wanawatukana masahaba. Tambua ni alama kwamba hao ni watu waovu, na katika hao waovu wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni ashia alithna ashariya, alimamia, aljafariya, aliraniya, ni wale mashia ithna asharia wa Irani, hao kina Ayatullahi Khomeini na wenziwe ni katika wanao watukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimun, tukiyasema haya hatuna maana kwamba tuwapenda wale makafiri wengine wanaopigana nao. Twajua pia kwamba Wamarekani wale na makafiri kwa ujumla ni maadui wa Uislamu na ni maadui wa Waislamu, lakini pia mashia ni maadui wa Uislamu na ni maadui wa Waislamu, na lau kama si hivyo wasingewatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanamtukana Abu Bakar radhiyallahu anhu, wanamtukana Umar, wanamtukana Uthman, wanamtukana Hafsa, wanamtukana Aisha, wanamtukana Abu Huraira na wengineo ambao tukiwataja Ahlus Sunnati wal Jamaa tunasema radhiyallahu anhum. Wao wakimtaja Abu Bakar wanasema la'natullahi alayhi, wakimtaja Umar wanasema la'natullahi alayhi, wakimtaja Uthman wanasema la'natullahi alayhi, wakimtaja Hafsa, wakimtaja Aisha wanasema Aisha ni zania, Aisha ni mzinifu. Qatalahumullah anna yufakun, Allah awaangamize na makafiri wenzao. Radhiya man radhiya, aridhia atakayeridhia, wasakhita man sakhita, fahadha qawluna wa hadha i'tiqaduna, hii ndio kauli yetu na hii ndio itikadi yetu. Ashiatu laisu ikhwanana, mashia si ndugu zetu, kwa kuwa wanawatukana wabora wa huu umma, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, naqulu likulli munsifin, tumalizia hutuba yetu kwa kumwambia kila mwenye insafu, kila mwenye uadilifu, ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'yin kama sami'a. Ala tadnu, hivi wewe hukurubii, fatubsira ma qad haddathuka, ukaja ukayaona yale ambayo watu wamekuhadithia huko kwamba usalafi una kadha, usalafi una kadha, masalafi wana kadha, masalafi wana kadha. Hivi usogee ukaja ukawasikia kidogo masalafi, ukapata kuona yale ambayo huko uliwahi kuyasikia katika maovu na mabaya ambayo waambiwa kwa masalafi wana kadha, masalafi wana kadha. Hebu sogea kidogo uje kuyasikia yale ambayo watu huko wamekuhadithia. Insha Allah taala katika hutuba zinazofuata zikiwa 4 zikiwa 5 tutakuja kuzungumzia nukta ya kwanza. Tutakuja kuanzia mahiya salafia, nini usalafi? Huu usalafi hasa nini? Watokea wapi? Je, hii kalima ipo katika sheria, katika kitabu, katika sunna, katika kauli za wanawachuoni? Huu usalafi nini? Wa ma hiya simatuha, Na ni zipi nembo na alama za huo usalafi? Wama hiya al-usulu allati buniyat alaiha, na ni ipi hiyo misingi ambayo huo usalafi umejengwa kwenye misingi hiyo? Insha Allah taala tutaanzia hayo katika hutuba inayofuata. Aqulu ma tasma'un wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.